Naomba kwamba leo tutakuwa na mafunzo kidogo ya kuelezea jinsi mambo tunavyoendesha kwenye uendeshaji wa miradi katika miradi ile ambayo inaendelea vijijini, na tuna wenzetu ambao wamefika kwa ajili ya kutoa hayo mafunzo, na nitaomba hata wako wawili nafikiri wataenda kwa haraka. Nitaomba nianze kumkaribisha CDO mkoa aje atoe mafunzo hapa kidogo, then atafuata mhasibu. Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza.
Kwa viongozi wa chama na serikali, Mheshimiwa DC, mwenyekiti wa kanseli, waheshimiwa wa bunge, kwa madiwani wote. Ninaitwa Boniface Credo Nkanga, ni mratibu wa vyombo vya utoaji huduma ya maji kwa ngazi ya mkoa, RUWASA mkoa. Kama DM alivyoelezea ni kwamba uwepo wetu sisi tunataka kutoa ufafanuzi kwa namna ambavyo kwa RUWASA imekuwa ikitekeleza shughuli zake. RUWASA ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria. Kama tunavyojua, taasisi yoyote ya kiserikali ili ianze shughuli zake kwa lazima itungiwe sheria na ipitishwe na Bunge. Kwa hiyo RUWASA ilianzishwa kwa sheria namba 5 kwa mwaka 2019. Hii RUWASA ni nini? Hii RUWASA nayo inatakiwa tuielewe, sababu kwa wengine wamekuwa wakisema RUWASA. Si RUWASA, ni RUWASA. RUWASA ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo kirefu chake ni Rural Water Supply and Sanitation Agency. Kiswahili chake ni wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini. Hii RUWASA ni wakala ambayo inafanya kazi chini ya Wizara ya Maji. Na kule juu kabisa upande wetu tuna bodi. Kutoka kwenye bodi tuna mkurugenzi mkuu DG. Ukitoka kwa ngazi ya taifa kwa mkoani tuna nilivyoeleza, kufanyika yamefanyika kwenye jamii. Kwa nini kwenye jamii? Huko nyuma ni kwamba serikali baada ya kutathmini kwa namna ambavyo kwa miradi hii ilivyokuwa inaenda na kufa kwa haraka sana, ilitathmini kuangalia tunakosea wapi. Kwa hiyo kwa baadaye iligundulika kwamba shida iko kwa wanufaika. Kwa hiyo serikali ikaona sasa kwa nguvu kubwa ipelekwe kwa wanufaika wenyewe, sababu huko nyuma serikali ilikuwa ikipeleka hii miradi kwa wananchi, lakini sasa kwa wananchi wao kwa wao yani walikuwa wanasema hivi vitu ni vya serikali, kwa sababu kila kitu wao yani walikuwa wanaona ikiharibika koki anapiga simu kwa due, imeharibika koki, kama kuna shida yoyote wajua kwamba hili jukumu ni la serikali. Kwa jamii ilikuwa imejiweka pembeni na hii miradi. Matokeo yake uangalizi ulikuwa ni mdogo sana. Jamii kifupi ilikuwa inajiweka pembeni. Takuta kwa labda kuna sehemu kuna kituo cha maji, mtoto anachezea pale, kwa wananchi hawajisumbui kwa lolote. Na katika uhalisia kwa mimi huwa ninasema kwamba hii miradi kabla ni kama vile ilikuwa haina kwa mwenyewe, kwa sababu ukishaenda kijijini unakuta kuna shule pale, lakini ukikuta ile shule wanasema kwamba ni ya kijiji, si ndio? Lakini unakuta kwamba kuna utaratibu fulani, kwa mwalimu mkuu yuko pale, kwa walimu pale. Kwa hiyo haiwezekani kwa mtu fulani akatokea huko akafika pale akapasua kioo akafanyaje, kwa vyovyote vile atadhibitiwa. Sasa hii miradi ilikuwa ikishajengwa, Ni kama vile yani inaachwa. Kwa hiyo kwa ndio maana katika kwa mabadiliko haya serikali ilijikita sana kwamba sasa kwa wenye kutumia haya maji kwa lazima sasa tuwamilikishe. Tunaelewana wajumbe? Kwa hiyo hayo ni mabadiliko hasa ambayo yalifanywa na serikali. Walakini vile vile serikali iliona kwamba sasa kwa lazima tugawane kwa majukumu. Serikali ibakie na jukumu lake kwa mwananchi huyu, ukimfikishia nani huo mradi, kwa basi naye atekeleze upande wake, kwa sababu huko nyuma pia serikali ilikuwa imejibebesha kwa mizigo hii yote, kujenga hii miradi, kutunza vile vile hii miradi. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali imebakia kujenga kwenye hii miradi, walakini kisha kuwa imejenga, kwa mwananchi ajue sasa huu mradi imeharibika koki, pamepasuka, kwa labda huu mradi kipindi unajengwa uliishia sehemu, kijiji kimekuwa. Hii CBUSO inatakiwa sasa kuhakikisha kwa wananchi wote kwa huduma ya nanibu wa maji na inawafikia. CBUSO inakuwa ina ile bodi au tunaita timu tendaji. Timu tendaji ni kamati ambayo inasimamia uendeshaji wa shughuli za kila siku za CBUSO kwa niaba ya wananchi, na chini ya hiyo kamati kuna timu ya uendeshaji. Kwa yaani ni kama huku kwa waheshimiwa kwamba kuna full council, lakini chini yenu kuna kwa watumishi ambao ndio yaani wanafanya kazi za kila siku. CBUSO nazo yaani ziko hivyo. Kuna ile bodi, lakini chini yake kuna timu ya uendeshaji ambayo ni kwa wataalamu ndio yaani wanaunda ile timu au engineer. Sasa hii CBUSO ina kwa mamlaka yetu kisheria. CBUSO kwanza ni chombo ambacho kinasajiliwa kisheria, ambacho kwa msajili wake ni DM kwa mujibu wa sheria. Anasajili kwa vile vile akiona kwamba kuna shida anaweza akafuta. Tunaelewana? Kwa mamlaka yake sasa ni yetu. Hii CBUSO imepewa kwa mamlaka ya kisheria kushtaki. Kwa hiyo inawezekana mtu anaiba maji, CBUSO inaweza ikamshtaki, ikamfungulia kesi. Lakini vile vile imepewa kwa nguvu ya kisheria kukusanya ankara za maji, vile vile kudhibiti kwa matumizi haya ya maji. Tunaposema kwamba kudhibiti kwa matumizi ya maji ni sambamba na kufunga hizi dira za maji. Lakini vile vile inatakiwa kuhakikisha kwa maji ambayo yanatolewa kwa wananchi yana ubora. Kwa ndio maana kabla ya nani, kwa mradi haujajengwa, kwa lazima tuwaombe kwa wenzetu wa nani upande wa kwa maabara hizi kuja kudhibitisha haya maji yanafaa kutumika kwa wananchi. CBUSO zimepewa kwa nguvu ya kusitisha kwa huduma ya nani kwa maji kwa wananchi ambao yaani wanakiuka utaratibu. Kuzisimamia CBUSO inasimama pale kama mlezi, vile vile kama kwa msimamizi, ambaye sasa kuna kwa mikataba ambayo CBUSO huwa inasainiana na nani kwa wakala wa nani kwa maji, ambayo kwa mikataba ile inadumu kwa muda wa kwa miaka 3. Sasa ule mkataba unaielekeza kwa RUWASA kuzisaidia CBUSO pale ambapo inaona kwamba CBUSO haiendi vizuri. Inawezekana ikasaidia kuzinunulia pikipiki, inawezekana ikasaidia kuzijengea ofisi, inaweza ikasaidia kuajiri.
Katika kuelekea kuboresha hizi CBUSO kutokana na sheria ya fedha ya mwaka 2001 na maboresho yake ya mwaka 2017, makusanyo yote ya fedha za umma yanatakiwa yafanyike kwa njia ya kielektroniki. Sasa na sisi katika kutii takwa la kisheria tukaenda kuziboreshea hizi CBUSO njia za kielektroniki. Kwa hiyo CBUSO zote tumeziunganisha na mfumo unaitwa mfumo wa Majis. Kwenye huu mfumo mtumishi wa CBUSO akishaenda kusoma ankara ya maji ataingiza kwenye mfumo ile ankara, then itatengeneza kumbukumbu ya malipo. Hii kumbukumbu ya malipo ndio atakayoitumia mteja kwenye kulipa bili yake ya maji. Nafikiri kuna baadhi ya watu hapa watakuwa wanalipa maji kwa kutumia nini? Kumbukumbu namba. Uzuri wa huu mfumo unamwezesha mtu kulipa bili kwa urahisi zaidi, anaweza akalipa popote pale alipo. Na tulichokifanya kitu kingine kwenda kuboresha, tukafungua akaunti ya makusanyo ya mkoa ambayo inaitwa GPG CBUSO Collection Account. Tukafungua pia na akaunti nyingine Benki Kuu ya Tanzania, ambapo tuna akaunti mbili kule, tuna akaunti ya makusanyo na akaunti ya matumizi. Kwa hiyo mteja wetu mteja wa CBUSO akishapewa ile ankara yake, sawa, akapewa na ile control number yake kwa ajili ya kwenda kufanya malipo, anaweza akachukua simu yake akaenda benki akaingia kwenye mfumo wa malipo akafanya malipo yake. Akishafanya malipo yake, ile hela moja kwa moja inaenda kwenye akaunti ya makusanyo ya NMB ya mkoa. Ikishaingia kwenye akaunti ya mkoa ya makusanyo, kila wiki umetengenezewa standing order. Yale makusanyo yote ya vyombo vya watumia maji yanaenda Benki Kuu ya Tanzania, kuna akaunti ya makusanyo kule. Akitaka kuzitumia zile fedha mtu wa CBUSO, manake atakachokifanya yeye ataandika maombi ya kutaka kuzichukua zile fedha. Akishaandika yale maombi yake atampelekea meneja wake wa wilaya. Meneja wake wa wilaya atapitisha kwenye mfumo. Ule mfumo unaitwa RSLMS. Tumeunganisha na mfumo mwingine unaitwa mfumo wa MUSE. Kwa hiyo kama chombo katika makusanyo yake, sawa, kina hela ya kutosha kulingana na yale maombi ya matumizi yaliyoyaomba, meneja wa wilaya atamruhusu yule afanye matumizi ya zile hela. Akishafanya matumizi, akisharuhusu yale, maana atapitisha kwenye RSDMS, kwenye RSDMS itaenda kwenye MUSE, kwenye MUSE then tutaruhusu yale malipo kutoka BOT yaingie kwenye akaunti ya chombo, akaunti ya matumizi. Then kile chombo kitaruhusiwa kutoa hela kwenda kufanya matumizi yake. Nafikiri kifupi.